Bana, mambo vipi?
Kama kawaida inakuwaje?
Good.
Poa tu.
Show show.
Freshi.
Wewe mwanangu hapa Mbagala ndo nyumbani au vipi?
Ndo nyumbani, nyumbani hapa hapa nyumbani.
Kwanza hii leo hamasa imekuja nyumbani ya Young Africans.
Nyumbani Yanga, Yanga, Yanga.
Unaizungumziaje hii hamasa?
Ah, Yanga nawakubali na naombea sana hamasa kama hizi zitokee.
Hii leo kwa kiasi gani umeona kitu cha utofauti kutoka katika hamasa hii? Kwa sababu tumeona wasanii mbalimbali wamekuja hapa. Kitu gani cha tofauti umekiona kwenye hamasa hii kulinganisha na hamasa ambazo zimepita huko kabla?
Ah, utofauti wake kwanza niseme tu Yanga bana wanaga utofauti kutokana kwanza vitu vyao vinaeleweka ndani na nje Yanga. Sawa. Kwa hiyo akiwa sehemu nyingine Yanga itajipanga, akija huku Yanga itajipanga. Kwa hiyo Yanga ndio iko vile vile.
Kuelekea sasa mchezo wa Jumapili, kwanza utakuwepo Jumapili?
Ah, wewe nishindo nikose mimi? Mimi nikose.
Na uongozi umesema pale jezi ni kijani na njano. Una nyingine zaidi ya hii?
Sio hii kila mwaka. Yaani kila mwaka lazima nione jezi ya Yanga. Siwezi kukosa jezi.
Uhamasishaji wa namna hii wa kununua tiketi za bure kwa ajili ya mashabiki kwenda kuhamasisha timu, unadhani utakuwa una impact gani au una matokeo gani chanya katika mchezo husika siku hiyo?
Ah, umesema
Yaani huku kutolewa kwa tiketi za bure kwa mashabiki, unadhani kutakuwa kuna matokeo gani kwa klabu ya Young Africans ama kunaipa thamani gani mechi husika siku hiyo?
wanatupatia nguvu kubwa si mashabiki, cha kwanza. Alafu cha pili, unajua shabiki ndo mchezaji wa 12, sawa. Kwa hiyo tunapokuwa wengi hata wachezaji wenyewe wanafarijika kutuona sisi. Na ndio maana sisi tunajitolea na GSM amejitolea kutoa tiketi bure kwa ajili yetu sisi washabiki tuingie kwa wingi.
Bila kumsahau Mheshimiwa Rais. Maana Mheshimiwa Rais ndo alifungua dimba ile tiketi 1000.
Na
Sasa wewe katika mchezo unaohusika, USM Alger wenyewe walishuka hii leo, walitua pale airport.
yeah.
Na katika maneno ambayo tunasikia wamezungumza zungumza, wanasema hawamtambui Mayele wala hawajui ubora wa kikosi chenu nyinyi. Nyinyi ndio mnadhani ni bora, lakini wao hawaoni ubora huu ambao mnadhani mnao nyinyi kama Young Africans. Neno kwao nataka kusikia kutoka kwao kama shabiki wa Young Africans.
Hao Mayele wanamjua. Sema wanataka kuleta mizarau. Mayele wanamjua. Wanataka kuniambia mzee wa hivi hawamjui.
Wanasema hawamjui.
Ah, wewe na kikosi cha Yanga wanataka kuniambia wakijui.
Wanasema hawakijui, yani wanachukulia nyinyi kawaida sana.
Ah. Inapiga mtu nje ndani kweli bro, naamini hawajui Yanga. Ah, sio kweli bwana. Hawa wanachekesha.
Ongea nao sasa wakusikilize kama shabiki na mkereketo wa Young Africans.
Ah, naambieni kitu kimoja, nyinyi makolo, manake sasa nyinyi tena nyinyi makolo vile vile, manake mnapigwa na nyinyi nje ndani. Sawa. Kwa hiyo hapa mmefika na mtakaa. Atoki mtu ya Yanga. Sawa. Mayele lazima watamuona siku hiyo.
Kama wajua watamjua.
Watamjua.
Bwana, shukrani sana.
Haya, poa.
Haya.
Good.